Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Karibu kwenye uchambuzi wa AFL, African Football League, na sasa tunakudotosea mechi kati ya TP Mazembe pamoja na Esperance kutoka Tunisia kwenye mji wa El Tunis.
Pro League. Yeah.
Mimi ni Gasley,
Mimi ni Headmaster African Football League.
endelea ku subscribe channel ya Truth Media, ni za kweli na sisi kumbe tashwishi.
Hakika ni za kweli, ni wa mchongo. Exactly. Na
Moja ya mechi ambayo sasa watu wengi wanaisubiria kwa hamu ni Wakongo wa TP Mazembe kuja kucheza.
yeah.
Wameamua kuchagua uwanja wa kwa Mkapa.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini kwa sababu wanacheza na Waarabu wameamua kuwaleta kwa Mkapa atoki mtu?
Oh!
Naam.
Historia inaonyesha kwamba Waarabu wakiwa kwao ni Waarabu, ila wanapokuja uwanja wa Taifa wale sio Waarabu, ni Waharabu.
Waarabu
Ehe, ni Waharabu. Kwa hiyo wanapokuwa Waharabu, maana yake ni kwamba hizi timu zingine za Waafrika zina uwezo wa kuwachabanga the way they came.
na kuwashika popote zinapotaka.
Ehe, kuwashika popote wanapotaka.
Yeah.
Tumejifunza, tumeona Simba amekuwa akimdhibiti Muharabu, Mwarabu ambaye akija Tanzania anakuwa Muharabu Al Ahly ameshindwa kupata matokeo mbele ya Simba japo yeye ni giant.
Naam. Yes. Si ndio? Naam.
Umeona? Kwa hiyo TP Mazembe wameona hilo jambo, wamejifunza pia kutoka kwa Yanga. Kila Muharabu aliyekuwa akikanyaga hapa anakutana nacho. Kwa hiyo unaweza ukaona tunajua wamegundua kumbe kwa Mkapa hatoki mtu. Ni kweli, yoyote ambaye ni Muharabu akitua pale hatoki.
Natoki.
Na exact.
Tashwishi sana namna hiyo. Ujio sasa wa TP Mazembe umekuwa gumzo.
Yeah.
Wamewahi kufika kabla hata ya Al Ahly ambao wenyewe mechi yao ilikuwa jana.
Yeah.
Ni kwa nini wamewahi mapema sana kuliko hata wenyeji? Yani kuna muda mpaka walienda kuwaamsha wachezaji wa Simba, au ndo na nyota njema inaonekana asubuhi.
Oh! Ijue mitaa, ijue mitaa sababu Moses Katumbi alipofika mapema kabisa kabla hata ya timu alianza kutembezwa, akaambiwa hivi, si issue sio tu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ila hatoki hatokije. Kwa hiyo ndio maana uliona amevalishwa mpaka kofia ya Simba, anaonyeshwa ili asitoke kwenye engo ya huku, unatakiwa ufanye hivi ili asitoke, utumie basi la aina hii, ili asitoke basi liingieje ingieje. Kwa hiyo vitu vyote hivyo Moses Katumbi ameshaelekezwa. Kwa hiyo unaweza ukaona tu experience de Tunis ambao ni Waharabu sioni wakitoka, kwa sababu mbinu zote TP Mazembe wameshazipata baada ya kutua mapema.
Namna hiyo.
Na yeah, na
Kongo hiyo, namna hiyo. Ya basi tusubiri tuone Wakongo, je, wamekuja kuheshimisha uwanja wa kwa Mkapa au kuja kudhalilisha na kutia nuksi.
exact.
Naam.
Na tuseme tu wa TP Mazembe tunamhesabu kama timu ya Tanzania. Sasa tunampa nafasi ya Singida Big Stars, asiyafanye leo yafanya Singida Big Stars.
Naam. Au Azam au tumwache kwanza kwa sababu anatuuzia bidhaa nyingi.
Asi akapandisha bei ya ice cream na tashwishi kweli kweli.
Naam, hiyo. Tashwishi kweli kweli.